Ni mkutano wa jamii ya Wahijiu ambao umefanyika katika kijiji cha Siuyu, wilaya ya Ikungi, mkoani Singida. Akizungumza katika mkutano huo, chifu wa Wahijiu Thomas Mgoto amelaani vitendo vya kikatili vinavyoendelea kutokea nchini.
Naomba nitumie fursa hii mwenyekiti na viongozi wote kulaani, kukemea na kuwaomba wale wote wanaohusika na matukio ya imani ama mila potofu wayaache mara moja. Hivi majuzi mlisikia kule Makuro na mkasikia sehemu mbalimbali kuna watu wanauawa na kuna watu wanafukiwa. Watu wanadanganywa na hatimaye wanatendewa vitendo visivyo vya kibinadamu kwa sababu mbalimbali. Kuna wengine wanadhani wakiua mtu basi wao wanapata utajiri. Vitendo kama hivyo tunavilaani. Hakuna mila, hakuna kabila, hakuna utawala wowote ambao unaweza kuviona vile vitendo kama ni vitendo vya kibinadamu. Vile vitendo ni vya kulaani na kuvipinga popote pale. Hiyo nasema katika Wahijiu isiwepo, na sisi tuwe mabalozi popote tunapomuona yeyote yule analeta hizo itikadi ama hizo imani ama hizo mila potofu, basi tumkemee na tumwambie katika Wahijiu hilo haliruhusiwi. Lakini uzuri kwamba Wahijiu tumejiungamanisha na koo zingine mbalimbali, basi itoshe kwamba sisi tuwe darasa kuwaelimisha kwamba vitendo kama vile duniani havikubaliki na hata huko akhera ama mbinguni pia havikubaliki. Tia, tia, tia. Kwani nyinyi hamwezi kuwa wenye viti wa vijiji? Kwani hamwezi kuwa wenye viti wa vitongoji? Kwa nini tusiende tukashiriki huo uchaguzi? Twendeni tukashiriki. Wakati ukifika tujiandikishe kwa wingi na tuhamasishe wengine wajiandikishe. Alafu kama kuchukua fomu tuchukue. Kama wao wanaweza, kwa nini sisi tusiweze?
Tusiweze.
Kwa hiyo Wahijiu, twendeni tukachukue fomu.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria katika mkutano huo wamesema lengo lao ni kurudisha maadili mazuri katika jamii.
Kwa jina naitwa Hussein Musa Dede. Sisi kama Wahijiu tunapenda kujifunza kwenye mikutano hii kuwa na maadili sahihi ya Mtanzania, maadili ambayo mabovu tofauti na maadili ambayo ya Kitanzania tunaenda kuyakemea. Kwa hivi sasa vijana wanaenda kuvaa mavazi yasiyokuwa salama, vijana wa kike na wa kiume wanaenda kudhalilisha na maadili ya Mtanzania. Lakini jambo lingine, sisi kama sisi tupo hapa kwenye mkutano huu wa leo, tunaenda kukemea vitendo vyovyote vibaya vinazoweza kuondoa utamaduni wa Mtanzania, kama vile mtu anapokuwa anaenda kwa mganga na kudanganywa eti akimuua mwenzake, akimtoa mwenzake afe kama kafara atapata mali. Sisi ukoo wetu wa Uhijiu pamoja na chifu wetu Mgonto tuko kidedea kukemea tabia hizi chafu na tabia hizi mbaya, tena tabia za kipepo ambazo zinaenda kupotesha heshima ya Mtanzania halisi.
Kwa jina naitwa Dija Isa Nkui, nimetokea kanda ya Magharibi Unyangabii. Tunakemea hizo tabia zifutike kama mwanaukoo wa Uhijiu. Tunataka ukoo wa Uhijiu watoto wanzia wa kike na wa kiume wakae katika kwenye maadili unayotokana na ukoo wa Wahijiu, hasa na unyanyasaji wa jinsia. Kama sasa hivi watu wanarubuniwa. Kwa hiyo ukoo wetu ndio maana tuko kwenye hii sherehe ya kujifunza watoto wanahijiu wawe na maadili mazuri na kujirekebisha, pia na watoto wa kike wakae kwenye maadili sahihi. Hata kama mtu anaolewa awe kwenye maadili.